Very good morning to you. How you doing? Kama kawaida, thank you so much for tuning in to KTN Life and Style. Well, KTN generally and Life and Style is the show. I hope you're feeling great. My name is Makali, ready to give you an amazing art field show today. You know, every single Tuesday, it's all about the art. We call it Artistic Tuesday. So the hashtag today is Artistic Tuesdays and hashtag KTN Life and Style. Very, very easy. So, performing arts, visual arts, spoken arts, kama kawaida, and to start us off on performing arts, we've got Heckle Theatre Performing Group, and they're going to show us a bit of what they do. Then we're going to get to the conversation later on. So, Heckle, take it away.
Sasa mandugu zangu, ile kitu naweza ona ni twende siku moja tu kama leo, twende tujipime hospitali.
Ah, kujipima?
Sasa sisi wote
Wewe ni mgonjwa?
Oh, kujijulia hali.
Ah, okay, ndugu zangu.
kabisa.
Naona hapo umekuja na kitu inaitangwa WordWest.
What was?
I do.
What was? Ndio nini tena what was?
Inaitwa, najua masomo pia kuna venye ilitukoroga na chenga kidogo.
Ndugu yangu,
Unaweza tuelezea hapo?
Oh. Kwa hivyo twende.
twende tu waisuru.
Twendeni. Yes. Wagonjwa ni kama ni wengi.
Habari ya mgonjwa.
Poa.
Pia uko kwa line.
Sasa ndugu, karibia tu hapa, isikuwe unaogopa na wewe ndio umetoa huyo wadiwasi wa kuja hapa kupimwa, sawa? Habari, wewe ndiye daktari ama namna gani? Acha kushikashika mtu namna hiyo.
Sasa kama sura ni mzuri tufanye nini?
Ala, umeleta hiyo mambo hapa tena bana.
Sasa nani ana
Ate? Ona, ngoja. Wewe ndiye daktari ama namna gani?
Hapana.
Wapi daktari?
Ako ndani.
Ndani?
Oh.
Na una rangi mzuri ya daktari.
Tufanye hivi, hapa ndio kuna ambiango sasa lazima utumie nini?
Kana masanos.
Akili.
Ndio hiyo. Sasa tufanye hivi, yule mtu alifika hapo wa kwanza ndiye anayetangulia kuingia wapi?
Aende kupimwa.
Bas.
Basi.
Ndani. Fanya hivi, hapana, tufanye kama sisi wenyewe.
Ndani.
Huyu ni mtu hatujui. Wewe ndio ulikuwa mbele. Ingia huko upimwe.
Si utangulie.
Tangulia.
Tangulia ndugu yangu.
Haraka. Ala. Sisi kazi yetu, si unajua ni kazi gani?
Habari yako daktari?
Tusikia na ugonjwa gani, si ndio?
Nzuri.
Si.
Nimekuja kupimwa.
Kupimwa?
Kupimwa ya kujua mwili inakaaje.
Mm. Sasa unataka kupimwa nini haswa?
Kujua niko aje. Hivyo ndio mimi najua.
Eh. Sawa, nitakupima kila kitu.
Oh, sawa, pima.
Okay.
Hiyo ni ugonjwa wangu ama mwingine?
Naona ni kama huko ndani kubaya kabisa.
Ni yako.
Kubaya.
Hiyo ndio?
Uko na typhoid na iko ile stage mbaya kabisa.
Typhoid. Typhoid.
Yeah.
Sasa nifanyeje?
Utakunywa tu madawa.
Oh, ni sawa.
Yeah, nitakuandikia dawa ununue hapo nje.
Yeah.
Okay.
Oh, sawa sawa.
Mimi naona ile typhoid ni ile ugonjwa ile ya Maloba alikufanga naye.
Na unajua hiyo matanga tulitangulia na wewe. Hizo ni vitu hatuwezi sahau.
Oh, asante.
Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.
Okay.
Habari ya ndugu yangu.
Ndugu.
Habari zenyu.
Nzuri sana.
Sasa umeambiwa ugonjwa ni gani?
Nimeambiwa niko na homa ile ya
Homa.
Oh.
juju ile.
Ndio maana nafurahi sana.
Hatuna ugonjwa. Sasa tufanye hivi, hakuna haja tutangulie tena.
Sawa sawa.
Wacha tupee mwenye alikuwa hapa nafasi, sisi baadaye.
Madam.
Madam, ingia, utatungoja?
Mimi nitawangoja hapa basi. Nitawangoja hapa.
Haina shida.
Simuingie, kwani kuna shida?
Hapana, ingia ndani.
Ah, hapana madam, ingia. Si tumekupata hapa.
Nimekupata hapa bana.
Ala.
Na msonge nikae.
Sasa my friend, hizi viti zinakaliwa namna hii.
Yes.
Hey.
Sasa nikusaidiaje?
Poa sana.
Hapo lazima tusikize.
Na tumbo inaniuma, kichwa, sijui ni nini mbaya na mimi.
Mm. Tangu lini?
Niko na 2 weeks.
Mm.
Kichwa.
Mm. Last period zako zilikuwa when?
Last month.
Mm. Okay, tutapima ball alafu tena tupime height.
Sawa.
Sawa, juu ya mtoto. Okay.
Wait.
Nimesikia mambo ya weeks.
Wait, ni nini tena?
Weeks, ile ndege inaburukanga weeks.
Wait.
Oh.
Weeks.
Oh, okay.
Acha tuone anapatikana na nini huyu.
Inaonekana rangi mzuri na ugonjwa mzuri kama yeye.
Anapaka ugonjwa wa wazungu bana.
Sasa utaenda hapo nje kwanza.
Sasa
Sio sisi.
Kuna dawa utapewa hapo, alafu utarudi tu hapa.
Sawa.
No. Nimesikia mambo ya dawa.
Yes.
Habari ya mata.
Habari ya mgonjwa. Nikuuliza tu, unajua tunataka tujue kila mtu ni mgonjwa wapi. Ugonjwa wako ndio gani matamu?
Ana ugonjwa wikis.
Weeks.
Umepewa? Okay. Sasa unaishi na nani?
Mom.
Mimi naishi na Vulu.
Nyamaza.
Unaweza kuja naye kama kesho hivi.
Ah, ako job.
Sasa hata sijui nitakwambia nini but
Kwani ni nini? Ni nini?
Naona uko msick. Uko HIV and AIDS.
Which na with. Nikwambie huyu mtu ni mgonjwa
B.
Hiyo ya wazungu.
magonjwa ya watu wazungu.
Ukimwi.
That's it.
Matayo.
Uko sure?
Matayo.
Matayo.
Unajoke ama?
I can't lie to you.
Nimesikia nini?
Wacha tuende, tutarudi baadaye.
Sasa
Hakuna kujoke.
Ngoja, ngoja.
na mtoi wangu je?
So, mtoi,
Hapa siwezi ngoja.
Wacha.
si lazima kuwe na yeye.
Fanya hivi, Matayo.
Wenzangu, acha fanya hivi.
Kuna dawa zenye
Acha mimi niende.
Tunakujua.
nimekupea kuzuia mtoi
Pole pole.
Sawa, tutaonana Matayo.
asishikwe na
Mimi niende.
Hakuna kupimwa tena.
ukimwi.
Hapo sijui.
Wacha kwanza tuongoje mrembo tumuulize
Wewe tufanye hivi.
So, what is there?
kwanza. Tuwezi toroka. Ndio tujue hiyo accident vis ni nini.
Ukule vizuri, ufanye mazoezi.
Matayo.
Yeah, na usikuwe na stress.
Hapa kuna shida.
So utaenda ukunywe hizo dawa nimekupatia, alafu utarudi tena after 2 weeks.
Sawa.
Sawa?
Sasa nauliza, hii ugonjwa iko ng'ambo?
Take care.
Habari yako madam? Sawa, kwa heri.
Simuingie.
Kwa heri.
Tuko sawa, tuko sawa.
Tunaingia. Yes. Sisi tuko sawa, tuko sawa. Hata kama uko nayo wewe ni mrembo.
Utatangulia ama nitangulie?
Pita mbele.
Haya.
Huko sio mahali kwa mtu kama mimi. Habari ya daktari? Habari namna gani daktari?
Habari daktari.
Mzuri.
Yes. Tumekuja kupima.
Kupima nini?
Kama kuna kazi huku kwa tuoshe oshe nyasi.
Tunatafuta kazi haswa.
Umekuja kupimwa, unatafuta kazi, which is it?
Kupimwa wachana nayo, wacha tutafute kazi.
Twende ni kama hakuna kazi.
Ndugu, tulitoka nyumbani kutafuta kazi ya kuoshaosha, ya kupanguza kazi kabisa.
Mko sawa?
Tuko sawa, tuko sawa.
No.
Alright.
Tokeni.
Tunatoka.
Tunatoka.
Yes.
Mimi sina ukimwi, nimeambiwa sina ukimwi.
Hatuna.
Babe. Niambie lakini.
Sasa ni za wapi saa hii?
Nataka kufika hivi tao. Umeniona beshte yangu Evans?
Sijakiona.
Ah.
Ah, Kibro.
Huyu jamaa. Ah.
Vipi?
Ni aje?
Sasa msupa.
Inakuwaje?
Alafu itakuwaje?
Ah, by the way umefanya poa kukam. Kuna kitu nafaa kukupatia.
Mnaenda sasa mnaingia?
Ah, ngoja tu hapo kiasi. Acha nikugie kitu fulani hapa hivi. So unajua mimi nadai kuvuka. Si twende.
Oh, mnaenda naye?
Tunaenda.
Ni sawa wewe, mimi niko kweli mimi niko hapa kwa nyumba.
Bana, sasa ni mazi yangu lazima niende naye. Sasa kila kitu iko kwa hao.
Sasa wewe tutachapiana tu mkikaa.
Wewe utajisort tu. Babe, si tuende hivi tao hapa.
Sasa haya.
Sawa. Bye.
Haya haya.
So tufike, unafika?
Mi sitaenda. Mi huku umeniambia ati unaenda tao.
Ah, sasa babe, hata nikikwambia tuende inakuwa tena shughuli nyingine tena unakataa.
Ai, zi mi siendi.
Kwa nini uendi?
Juu huku umeniambia naenda kudu.
Sawa basi, enda home basi.
Sawa, mi naishia home. Nipitie tao kama unaenda tao. Ai, bye.
Babe.
Mimi sijui nasikia aje tumbo.
Umeshangaa nikashangaa nimesikia ukishout. Kuna nini?
Tumbo, nasikia uchungu hapa.
Ah, basi do hivi, fika tu home, fika tu home. Fika tu home, fika tu home, hatufai kwenda hata tao, sawa?
Sawa.
Fika tu home, sawa? Tutaonana, si nitakaa?
Poa.
Oh, poa.
Imagine na feel kama niko na ball.
Ball.
Ni nini mbaya wewe?
Ah, nataka kukaa tu hapa. Umesema uko na?
Ball.
Ni ya nani?
Sijui kaa ni yako ama ni yake.
Eh? Wewe, hati yangu. Wewe, hiyo ball ni ya wewe.
Oh, umeanza.
Si ati kuanza, ball si yangu. Hey, mi kijana mdogo kama mimi nakupea ball aje?
Kijana mdogo. Sasa hiyo unaweza sema.
Wewe. Hey, mi hiyo ball ni ya Kebo. Na acha nikuambie kitu ya muhimu ya kufanya. Toka hapa saa hii uende umtafute huku, umwambie uko na ball yake. Akiruka, enda stage. Uambie mabanga wakama wamchukue. Sawa? Hebu do hivi, hebu toka uende umtafute.
Ah, we ni nini?
Ah, we enda umtafute manzi.
Tukae kidogo.
Tunatulia nini? Mimi hata nataka kwenda. Umepata kaa natoka, si umepata nikiongea? Natoka, hebu twende.
Oh, unaanza kuruka, si ndio?
Sikuwa mi hapana.
Sawa.
Bado uko home?
Ah, Arif, ala amekuja kutafuta.
Babe, mimi nilikuwa nadhani umekaa.
Eh?
Amerudi hapa kutafuta.
Naona unakula magote, eh?
Ndio nikamwambia kungoja kidogo hapa.
Eh?
Nimemwambia hutakawia kurudi.
Oh, sawa. Kuna kitu ulikuwa unadai kuniambia?
Du hivi,
Eh?
Nataka kuongea naye.
msiambiane nikiwa, wacha mimi niwape privacy.
Eh. Ah, kweli privacy ni muhimu, si ndio?
Si ndio hiyo sawa?
Poa poa. Babe, kiasi.
Kanyanga.
Ah, niambie sasa inakuwaje? Ah.
Unajuaje? Unajua unaona niko na ball.
Najuaje nini sasa? Ah, bola gani tena unaanza za ovyo?
Niko na dumbo ai.
Babe, unajua nini? Hiyo bola najua sasa hapo.
Kevo za wapi?
Ah, mimi natulia tu. Mimi natulia tu. Wewe kwanza nakushuku sana wewe bana.
Oh. Juu ya?
Hiyo ball ni ya nani?
Na si ni yako, kwani ni ya nani mwingine?
Ati ni yangu.
Ushaniona na nani?
By the way, babe, acha nikwambie kitu, cheki. Unaona hapo nje kuna kuonyesha ka cheki kama. Sawa. Come tu, come.
Kuna?
Nifungulie tu mlango hapo utapata ka present.
Uko sure?
Present wazimu, enda uangalie. Endanga kama umeenda hivyo.
Aki Kevo ni nini mbaya?
Ball ya nani? Ah. Enda utafute huyo kijana mwingine. Enda.
Yaani unaanza kuruka, si ndio? Utanitafuta jua mimi ni wa ghetto. Excuse me.
Habari ya bande?
Excuse me.
Eh. Hebu ngoja kidogo, kuna kitu hapa inakaa ni kama mwili ya risasi. Ngoja kidogo ndakupigia. Sawa sawa. Sema madam.
Nimekuja kuripoti.
Umekuja hapa umeripoti nini kwanza? Hebu kuja na tapu, ruti huko nje, ruti hapa na tapu. Ala? Toka huko nje. Na ugonge mlango. Yes. Yes abande. Wacha nitakupigia baada ya dakika 3. Sawa sawa. Haya. Aingia ndani. Sikiza madam. Hii ni ofisi ya OCS. Ni tabia uko nayo hiyo, hiyo kichwa ngumu uko nayo kama pisto hiyo, utakosana. Hebu sema shida yako.
Mi niko na ball, lakini mwenye nimeambia ameruka.
Madam, kwa hivyo pole ni yangu ama ni huyo mwenye alikupe? Kuja na adabu. Shida ni nini?
Nimekwambia niko na ball.
Boli ndio nini?
Niko na mimba.
Eh? Sasa
Alafu tena mwenye nimeambia chali yangu anakataa.
sikiza madam, tumia jina mzuri. Chali ndio nani? Eh?
Chali yangu, rafiki yangu yani.
Ndio nani? Kwa hivyo nyinyi wanawake mnapatiana mapoli tu wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Sasa fanya hivyo, acha nikusaidie. Enda kwa daktari wa hii kitumbai hapo kwa tumbo yako, akuandikie abstract ya hii mtoto. Ulete hapa.
Abstract.
Sikiza madam, usinifundishe kazi yangu. Hebu toka nje ndio tulete abstract ya mtoto.
Abstract.
Eh? Madam, nikusaidie ama unataka nini? Kera raia, toka nje. Ala. Mwili kama risasi. Unakuja kutusumbua sumbua hapa vichwa.
Yes, come in.
Yeah.
Sasa
Poa sana.
mi nataka unipime, nataka nimekuja kupima yani.
Kupimwa nini?
Ball.
Uko na ball?
Yeah, niko nayo but nataka tu kuwa na nini. Unipime tu.
Uhakikishe. Sawa. Nitakupima. Utaniwekea urine hapo. Alafu ulete. Yeah, uko nayo. 1.5 months.
Ah.
Yeah.
Sasa unaweza niandikia cause nimetoka polisi sahi na akaniambia nimpelekee sijui abstract. Abstract si ni ile mi sijui ameniambia aje. Lakini uniandikie tu nimpelekee.
Polisi tena?
Eh, nilikuwa nimeenda kuripoti juu mwenye alinipea hataki.
Eh, it's okay. I think tunaweza enda pamoja ndo nimwelezee vizuri.
Kwa polisi?
Yeah.
Sawa. Mtoto kumenisaidia sana.
Okay.
Excuse me.
Habari ya mada.
Nzuri.
Naona rangi mzuri.
Okay.
Umekuja na hii ruku tena hapa.
Yes.
Watu wanachasiwa chasiwa tu vitu hapa. Wacha kuniangalia na sura mbaya. Sema nini imekuleta?
Si uliniambia nilete results.
Nimekuja na yeye ndo uhakikishe.
Mata, mnaweza nisomee kitu tafadhali? Hii ni nini unaniletea hapa?
Hii inaonyesha kuwa ako na mimba.
Yuko kwa karatasi ana mimba.
Yeah, ako nayo.
Kwa hivyo ana mimba. Madam, sikiza madam. Ukiona ilikuwa ni ngumu kutumia ile kitu, ukaona urukie tu. Unaona sasa vitu tumeleta hapa ndani? Wacha kuniangalia hivyo. Daktari, tutafanya namna gani sasa na hii mtu?
Tutaenda huko kwa watu wamemtia mimba tuwaulize.
Twende pita hapa.
Bana, alafu
Tunachaza chaza tu vitu hapa kwa tumbo.
Kuna ule manzi yangu ule.
Mgani?
Ananiambia tena ball.
Mgani?
Nilimruka.
Ulimruka?
Odi hapa.
Ni hawa.
Hawa ndio akina nani? Mpaka kuna mungiki kwa hii nyumba. Mata, kijana. Piga magoti, nikiongea naona piga magoti. Hii manywele gani unaweka hii? Eh? Wewe piga chini. Ni nani katikati ya hawa wawili?
Amefanya nini?
Haujui nini umefanya nini wawili? Ongea madam.
Amefanya nini mkubwa?
Ni nani?
Amefanya nini? Hmm?
Unaogopa madam? Si uongee ama nifunge kesi niende nyumbani?
Amefanya nini? Amefanya nini? Amefanya nini mkubwa?
Eh?
Amefanya nini?
Madam.
Hmm?
Eh?
Nini?
Mimi naona ni kama nitaenda nyumbani sasa.
Ni nini?
Jua au nisaidii. Eh?
Ni huyu.
Nani?
Ni huyu, mimi ni huyu ndio nini tena?
Eh, sio mimi.
Kumbe sura mzuri pia inachaza chaza vitu kwa tumbo madam.
Ai, Paul.
Mimi nilikuwa jirani nimeukora.
Nyangu.
Sio mimi.
Eh? Sasa tutafanya hivi, wacha tuwachukue waende waandike ripoti kamili. Tutachaza huko OP.
Unaona?
Wacha nikuoneshe vile hizi sura mbili zinafanywa, sawa? Kuja hapa. Mama. Kuja hapa.
Twende, twende tu pole pole mkubwa, twende pole pole mkubwa.
Nini kwanza hebu kuja.
Twende pole pole, twende pole pole.
Kujeni, kujeni. Mna kitu kidogo?
Iko.
Tunayo mkubwa.
Mna kitu kidogo?
Tunayo mkubwa.
Chukua gazeti wewe kijana. Shika gazeti.
Tunayo mkubwa.
Twende.
Oh.
Kitu kidogo iko.
Mna nini? Mko na nini?
Iko.
Mko na nini?
Iko kitu kidogo.
Na usijaribu kunipatia 30 bob baba. 30 bob ni ya chang'aa. Twende. Nipatie ya pele.
Tutakupatia hapo mkubwa. Tutakupatia hapo mkubwa. Mkubwa pole pole mkubwa. Mkubwa pole pole.
That That was an amazing performance by the Heckle Theatre Production Group. What is the name of the first play?
Tujijue.
Tujijue.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa about nini? Ka brief history. Nakumbuka kuanga na AIDS hivi, sijui status, nini nini.
Yeah, okay. Just to start, ilikuwa ni tuli come up na idea ya venye tunaweza ni kama kumobilize our nini the youth, venye wanaweza move, kila mtu aende ajue status zake, at least kama youth, si ati mtu mmoja mmoja, lakini tunaimake ni kama as a group, tunaenda kwa OC, kila mtu anajua status yake. But among them kuna wenye wana discourage, kuna wenye at least tutapata wenye wanapeana advice, vitu kama hizo.
Na watu wako place moja lakini anakudiscourage bado, lakini ako kwa line.
Yeah. Yeah, na kuna wenye pia wanakuja kujua hali yako ndio wakucheke, vitu kama hizo.
Aha. Haya, sasa najua mjajiintroduce kwanza, kile tumeona tu ni ma-action hapa zikiendelea.
Yeah.
So probably utajiintroduce alafu ujiintroduce.
Oh, true. Okay, mi najiita Kelvin Hick.
Kelvin Hick.
Yeah, Kelvin Hick na mwenzangu anajiita.
Okay.
Mi nayo mtaniita Bava ama Big Young.
Bava. Huh?
Big Young.
Ati?
Big Young Bava Lobe Aiden.
Wa, mimi nimefloat lakini ni sawa tu. Role yako ilikuwa gani kwa hiyo?
Okay, so role yangu ilikuwa mi ndio ilikuwa kwa hiyo ya Tujijue, ilikuwa mi ndio ilikuwa na play the role ya mi ndio mwenye nyumba na manzi yangu ni player. Yeye unicheza tu yani chini ya maji na mi sielewangi. So hiyo ndio role yangu na
Bava.
Mi nayo nilikuwa nacheza kama tuna stay hao moja na yeye, then demu yake ni mtu anakuwa demu yake lakini akuanga amenikufa chini ya maji.
Aya, kwa kutengeneza hii production, what are your roles?
yeah.
Like job yako ni gani ku make sure your production imefika hapo mahali imefika?
Okay, job yangu ni na play a lot kama okay, tuseme tu ni producer.
Ah, we ni producer.
Yeah, producer.
Okay. Hizi ni wewe umeproduce.
So ni hard work. Yeah, na director ni mwenzangu hapa.
Okay. Ah, director Baval.
So yeah, so venye
Wewe ndio ulikuwa unaambia watembee hivi, katia hapa, jibu hivi.
Yeah.
Okay.
so yeah, kwa producer inakwanga hard sana, as in unajua kuwa the leader among una lead watu inakwanga ikwangi such an easy way, kitu rahisi kufanya.
It's not.
So inakwanga saa zingine challenging sana. So but nikiwa na director mwenzangu hapa, at least tuna balance vitu pamoja kiasi.
Okay.
Yeah.
Baval, kama director, wewe unajidirect aje?
Yes.
Kwa sababu nimekuona pia wewe ukiendelea hapo. Kuna kwanga na collision ya director, kudirect wase wengine na kujidirectia mwenyewe. Do you go through that?
Okay, it's really hard. Especially time yenye tuseme kama mko kwa shooting, then you have to get to the set and again ujipate unafaa kuwa kwa camera, again bado unafaa kuwa kwa set. Unajua ukiwa kama director, you have to work with the camera persons, nini vitu kama hizo. Sometimes unapatanga ni hard, but I really do try my best because as long as nataka hii kitu ikuwe poa, I have to be, let me say, an example to them.
Okay.
Nionyeshe I can do it better, so do it better than I can do. So I have to multitask.
Ah. You have to multitask.
Yeah.
Do you come up with the storylines ama it's a combination of Kevin na Baval mnakaa pamoja mna come up nayo?
Yeah. Yeah, hiyo ni combination yenye tunakaa pamoja juu yeah, anaweza come up na idea yangu kando, but lazima nitaka kukaa naye ndio nionekane anaweza bring up something into kitu nime come up nayo. Ama sometimes tunakaa tu pamoja tuna come up na something from scratch. Unaona? So that's how si hufanya kwa nini ya group.
Okay. Tujijue ni very sensitive.
Yeah.
Yeah.
Lazima wasi wajue status zao na mayouth hawaendi kupimwa status. Unajua status yako, Baval?
Kabisa.
The last time ulienda kupima ni when?
Nadhani last week.
Kevin, unajua status yako? Ah, sema tu ukweli. The last time ulienda ni lini?
Yeah, ni last month.
Last month.
Last month.
Because you walk the talk.
Yeah.
Yeah.
That's true.
So yeah, that's
Yeah.
Okay, so sawa, tuongee about ile part, ile skit ya pili tumewatch kabla tufike kwa movie iliniambia kuna ma action fulani nini nini.
yeah. Yeah.
Haya, skit ya pili.
Okay, skit ya pili. Oh, ulikuwa unataka kuongea.
Yeah.
Yeah, endelea.
Okay, skit ya pili ni hiyo tumeona about the tunaenda kama, okay, saa kama kijiji. I think ndio tulikuwa tumeguzia ya kwanza, tukasema we just tumejichanganya kidogo hapo.
Mmejichanganya?
Ni vile tume mix up vitu mbili at the same time, but saa tukajini.
Okay.
So hiyo nini ya kwanza, it's about the venye sisi kama Vijana wa mtaa, how we can live, venye tunaweza ishi kama as a team, tukue tunaangalia na okay, si ati anytime umeona like umepea dem ball, hakuna haja ya kushinda ukiruka, just accept it 'cause unajua the way forward.
Okay.
Then madem nao si ati anytime you have to stay here and there. Unaona kama ule dem
Chagua mtu mmoja kaa na
Chagua mtu
yeah,
yeye.
mmoja.
kama ule dem uliona alikuwa amechanganyikiwa juu ball ni ya nani, unaona ako na huyu na ako na huyu, so at the end of the day atajua who is the owner, you know?
That's true.
So at least pia madem wakue okay, we was just trying to bring up a figure, madem wakue faithful.
Na huyu ni beste yako kwa hiyo play.
Yeah.
Lakini bado pia wewe si faithful kwa hiyo friendship.
Lakini pia si faithful.
Kabisa.
Yeah.
Mna showcasingi wapi hizi shows? Kwa sababu nikiimagine ile message iko hapo ni ya mayouth na hawaizi ipata kama muwapelekei.
Yeah. Yeah.
So mnawapelekea wapi?
Yeah, ikuangi rahisi. Most of the times we find ourselves tunaenda kama kwa mashule.
Ah.
We can work, like kama saa unajua that time mostly shule zinakuwa na entertainment mob. We just go, tunaenda, okay, inakuwa ni challenge sana kabla upate kwanza mtu kama mimi na hizi nywele unaona naingia shule,
Utanyoa, nimeona hata karao anakuingililia.
unaona tunaenda shule kuomba show, unasikia some teachers wana, "Ai, hapana, I think mtakuja kuleta picha mbaya, I don't know." But at some point kuna walimu wenye wanakuanga so understanding. Okay, you want to bring a show, yeah, let's see the storyline.
Yeah.
Mnapea storyline, anaiona, wow, it's nice, just come siku fulani, mnapewa date, tunajiorganize, we just go and perform. And
Okay.
Yeah.
that's how we preach the message to them.
So majorly you do this in schools?
Yeah, and even to the
Yeah, even communities, by the way. Yeah.
Wow.
community.
Yeah.
Kwa hizi community halls.
Yeah,
Yeah, true.
Ah, okay.
Yeah.
Movie ulikuwa unaniambia we're doing an action movie. Sasa kuna mpya ya KTN action inaitwa Boda Boda.
Yeah. Buda, boda boda nimeona.
Hiyo ni umeiona? Huyo msi ako na makicks.
Yeah, nimeona ni a great stuntman.
Ndio.
Yeah, hiyo nimemkubali. Yeah, but tutakuja mpita siku moja.
Umemkubali. Tuambie about hiyo movie yako.
I'm gonna do more than that.
Yeah.
Inaitwaje tukitaenda YouTube tuitafute?
Oh, inaitwa Adesh.
Adesh.
Adesh, yeah.
Adesh. Adesh inamaanisha?
Yeah, Adesh movie. Adesh tu ni saa ndio wanasemaga stero. Yeye ndio stero.
Really? Alikuwa itangwa Stero when I was growing up. Sasa ili change.
Yeah, so yeah, so hiyo ndio yeah, Adesh ndio stero.
Siku hizi ni Adesh. Esh.
So alipata tu jina ikue juu ilikuwa inakaa Furious jina yenyewe.
Okay.
Yeah.
Hey, inakaa dush.
Yeah, ika so scary.
Kitu kama hiyo. Haya, sasa sawa. Motivation na mali mnapatikana, social media mnajiitaje?
Okay, utaanza social media yako.
Okay, social media, that's why I said, okay, like me, I'll say as a personal,
Directors first. Yeah, ni personal, ni personal.
Personal, your group,
yeah, okay, personal. You can call me on Facebook, Deno Teddy Young.
Deno Teddy Young.
Yeah.
Okay.
On my page, Big Young, BIGH space
Big Young.
YANG.
YANGN.
Okay.
And then there's in Instagram, it's Deno Teddy Young. And on Twitter, that you call me, again, Big Young.
Okay.
I know it's confused, but soon I'm going to change all into Big Young because that's a name of artist. I also do music.
Okay. You also sing.
Yeah, and don't tell me to sing.
Aye. Umeponyoka hapo haraka sana. Tukimalizia, Kelvin.
Okay, for me wanaweza nipata kwa Kelvin Hick Facebook.
Yeah.
It's Kelvin and then HICK.
Okay.
Yeah, then at Twitter it's at Hick Kelvin. Then acha nipatie tu hizo mbili.
Okay.
Juu akinipata hapo atanipata kwa zote.
Hizo mbili. Sawa sawa.
Yeah, so simple as that.
Asanteni sana. Nitakupatia tu chance moja useme motivation kwa wasanii wote wako huko nje na kutumia hii art ku empower my youth.
Yeah. Oh, true. About the artist out there wenye wanako kwa hii performance ya acting na nini. Naweza tu sema unafaa kujitoa huko nje. First unafaa kuwa na passion, then ujitoe huko nje, ujisell. Juu without hiyo then utashinda tu pale kwa nyumba.
Hakuna art yako ionekani.
Hakuna, ya itaonekana.
Yeah.
So jiuze nje, lakini sio ingine.
Okay, sawa sawa. Hai.
Yeah.
Nakuona sana. So you need to make sure that your brand is seen so that people can appreciate your art.
Is seen, true.
That's what you're getting from Kevin and Baval here. Well, that has been performing arts are very, very, very interesting and very encouraging to see very young people go out there to Encourage other young people and remind them that they can be better people every single day. Well, we're taking a very short commercial break. When we come back, it's all about canvas and paint on Paintbrush. Don't go too far.